Na chindi charara kichapa magara ndacheruba. Mbona ukai?
Nikae wapi? Nikae wapi naongea na wewe? Sikiliza nikwambie wewe bwege. Kwenye kilinge hiki nilikuja mimi peke yangu. Kama kuna kosa lolote nimefanya, basi mlitakiwa mnihukumu mimi na sio mtu mwingine yoyote. Kwa nini mnagusa familia yangu? Mdogo wangu anahusika na nini kwenye makosa ambayo mimi nimeyafanya? Mdogo wangu anahusika na nini kwenye kilinge chenu? Kwa nini mmemuua? Naongea na wewe, kwa nini mmemuua?
Hebu tulia. Tulia kijana. Mizimu ya Mzee Gola haitaki kelele kabisa. Alafu una bahati ushakuwa mwanafamilia na ushakuwa mshirika kwenye kilinge hiki. La sivyo lingekukuta jambo. Karibu ukae na unieleze una shida gani.
Hi? Unanitishia mizimu. Unaniambia sijui habari za vinyamkela vibwengo. Sijali chochote. Siogopi chochote kitakachokuja kunitokea. Niueni na mimi. Niueni na mimi. Kama mnaweza kuchukua familia yangu na kuiteketeza, basi bora mniue na mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napambana na hangaika kwa ajili ya familia yangu, nipate pesa ili nije kuisaidia familia yangu. Alafu nyinyi mnaua. Kwa nini mmemuua mdogo wangu? Mdogo wangu hana kosa lolote, hana hatia yoyote. Kwa nini mmemchukua? Nilikuja katika kilinge hiki na mliniambia kwamba mtanipa masharti rahisi. Mimi nilikataa kuua, nilikataa kumwaga damu. Tangu mara ya kwanza nakuja kwa marehemu babako, nilikataa masharti magumu. Na wewe ukaniambia kwamba nitakupatia masharti rahisi, kwamba unaweza ukakaa na mwanamke nyumbani kwako siku 7 usiongee naye hata kama nimekosea. Why mnamchukua mdogo wangu? Kwa nini mnaingia katika familia yangu? Siku ya leo nimekuja, siwezi kukubali. Siwezi kukubali na maamuzi ambayo mliowafanya. Mimi sikuwa tayari nayo tangu mwanzo.
Sisi hatujamuua mdogo wako. Labda ni mipango ya Mungu. Labda kuna mikataba mingine ambayo haitoki hapa kwenye kilinge cha Mzee Gola. Nishajua wasiwasi wako. Unajua umekosea masharti. Lakini hata hujakosea masharti. Kwa sababu wewe kuongea naye ulikuwa unajiongelesha tu. Mdogo wako amekufa. Chaguo ni lako. Uende msibani au malizie siku zilizobaki. Na kama utachagua kwenda msibani ukashindwa kumaliza siku 3 zilizobaki, utakuwa umeharibu masharti ya Mzee Gola. Utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa hiyo chaguo ni lako. Uende ukamzike dada yako au uende ukamalizie siku zilizobaki. Bwakya butakeile kabulakya turabona.